Na riziki ziko mbili, mkikumbuka darasa lililoisha. Pako riziki isiyoonekana ya rohoni, elimu na uongofu na imani, na ipo riziki nyingine ya kuonekana, ndio pale mnaona mtu kuna magari mazuri, manyumba, mapesa. Katika hizi riziki mbili, ya muhimu ni hii ya kwanza, bila nizaa, bila ubishi. Sasa Allah anamwambia Mtume, wadrib lahum mathala rajulaini ja'alna li ahadihima jannataini min a'nab, wasomee wapigie mfano wanadamu wa wale watu wawili walikuwa ni wandugu, kama kisa wanasema watu wa tafsiri, walikuwa ni wandugu, mkubwa na mdogo. Kama jinsi mnaona hata kwa leo habari ni hizo, wandugu wawili, mkubwa na mdogo, mmoja wao anakuwa na mapesa, mwingine hana. Na anza kuwa mmoja wao yuko na imani na elimu, mwingine yuko na mapesa, sawa. Kisha yule mwenye mapesa akafanya uovu, na ndiyo kawaida ya mtu akiwa na mapesa mengi anakuwa muovu. Ni matajiri wenye mapesa wadogo kuwapata huko katika uchamungu. Na ndio maana Ibn Mas'ud radhiallahu anhu akawa anasema, man humani la yashba'ani talibul ilm wa talibu dunya wa huma la yastawiyani, watu wenye pupa wawili huwa hawashibi. Watu wenye stress wa aina mbili haziishi, hawashibagi. Watafutaji wa aina mbili huwa hawashibi katika kutafuta kwao, mtafutaji elimu na mtafutaji dunia, na hawalingani. Amma talibul ilm fayazdadu ridan min arrahman wa amma talibu dunya fayazdadu fi tughyan. Ama mtafutaji wa elimu, kisi anavyozidi kuitafuta na kupoteza wakati wake, ndivyo anavyozidisha kuridhiwa na Allah. Ama mtafutaji wa dunia anavyozidisha kuitafuta, ndivyo gisi inavyomzidishia uovu. Thumma qara, kisha akasoma kauli ya Allah, dalili ya hayo aliyozungumza, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, wenye kumcha Allah katika waja wake ni ulama. Wa qara, kisha akasoma tena dalili nyingine ya hayo aliyosema, kalla innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna, mwanadamu hufanya uovu pindi anapoona tumemtajirisha. Kwa hiyo hiyo ndio desturi ya dunia. Mtu akiwa na mapesa mara nyingi anakuwa muovu.